Na katika Ujue Uislamu siku ya leo tutatizama kuhusu suala zima la mtu ambaye ametia udhu lakini ana wasiwasi kwamba nimetia udhu au sikukosha kichwa au nimekosha kichwa au imekuwa hivyo au sikuwa hivi. Kuna hali huwa zinakuwa zinatokea, labda tuseme tu kwa lugha rahisi kwamba unakuwa una mashaka baada ya kuwa jambo ushalitenda. Aidha umetia udhu tayari katika tohara yako, halafu bado unajiuliza, hivi wakati natia udhu nimekosha kichwa au sikukosha? Lakini kuna nafsi nyingine inakwambia kwamba hapana, umekosha, ambayo ndio ina uhakika, ndio yakini. Je, unabidi ufanye nini ikitokea hali kama hiyo? Yani hukumu ya kuwa imechanganyika shaka, lakini vile vile una yakini kwamba hilo jambo aidha umelifanya ama hukulifanya. Jambo hili linakuwa ipi hukumu yake? Tunaelezwa katika hukumu, katika miongoni mwa zile kawaida kubwa ama kanuni na hukumu kubwa za kifiqhi, kuna hukumu moja inaitwa al-yaqinu la yazulu bishaqi. Yakini huwa haiondoki kwa sababu kuwepo na shaka. Kama ilikuwa una yakini kwamba nimetia udhu na nimekosha viungo vyangu vyote kabisa, lakini kuna shaka. Shaka ni hisia ama ni fikra ambayo ndani yake haina uhakika wa 100%, lakini yakini inakuwa ni jambo lenye 100% kwamba umelitenda ama hukulitenda. Sasa una yakini ya kuwa umekamilisha udhu wako, lakini una shaka, jambo ambalo halina uhakika kwamba pengine sikukosha kichwa changu. Je, kipi ukifanye katika vitu viwili hivi? Unatakiwa ufuate yakini yako. Yakini inakwambia nini? Ani ule uhakika wa 100% unakwambia kitu gani? Umefanya, hukufanya? Kama ikiwa yakini yako inakwambia bwana, udhu umetia na umekamilisha viungo vyote, inabidi ufuate ile yakini yako na uachane na ile shaka, kwa sababu alyaqinu la yazulu bishaqi, yakini haiondoki eti kwa sababu iwepo shaka. Kwa hivyo hivyo hivyo, kama ikiwa una yakini kwamba mimi kweli sikukosha kiungo fulani au mimi sikutia udhu, basi inabidi utekeleze ile yakini, hata kama ukiwa na shaka, pengine labda nimetia udhu au pengine labda nimekamilisha. Kwa kuwa hii ni shaka, hutakiwi kuishikilia shaka na kwenda kufanya ibada nyinginezo kwa kusema eti una udhu, kwa sababu ya kuwa ile shaka yako itakuwa imekutilia dosari, na hivyo ufate yakini ambayo inakwambia kwamba udhu huna. Kwa hiyo leo ndani ya Ujue Uislamu tufahamu kwamba inapotokea vitu viwili hivi, yakini na shaka katika udhu wako, basi fata yakini, fata ule uhakika. Ile shaka ile ya kuwa una uhakika kwamba pengine nimefanya au sikufanya, achana nayo. Aidha iwe yakini hiyo imekuja kwamba umetekeleza udhu wako, umekamilisha viungo vya udhu, utabidi uendelee na ibada nyinginezo, au ikiwa hiyo yakini yako imekuja kwamba hukukamilisha viungo vya udhu, inabidi urudi uendelee pale ambapo ulipoishia, ama uanze mwanzo kabisa kama ikiwezekana, kulingana na hali ambayo utakayokuwa nayo kwa wakati huo na hukumu yako inakuruhusu vipi. Insha Allah tutaendelea kujuzana mengi zaidi katika Ujue Uislamu. Lengo ni kukusababisha wewe unayetutizama, mtazamaji wetu, katika kufahamu dini yako kiundani na yale mambo yote yanayokuzunguka ya kiibada kuyafanya kwa namna ile ambayo anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiridhia. Mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, na mpaka kufikia hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa leo, lakini ndiyo mwanzo wa vipindi vijavyo, na nikusihi tu endelea kuwa nasi katika vipindi vyetu hivi vya Ulimwengu wa Kiislamu ambavyo vinakujia katika muda na wakati kama huu, ili kuzidi kutizama yale mazuri zaidi ambayo tumekuandalia au tumekuwa tukikuletea katika kila wiki, ili lengo la kujenga moyo wako na kujenga imani yako uwe Muislamu uliyekamilika. Inawezekana ikawa una maoni, maswali, ushauri, basi unaweza kuwasiliana nasi katika namba zinazoonekana katika televisheni yako, na pia unaweza kutuona katika mitandao ya kijamii pia ambayo inaonekana katika televisheni yako. Nikusihi insha Allah ungane nasi katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.